Wanapita kila kwenye kambi zao, wanapita kila kwenye kambi zao, zinaanguka kambi zao, zinaanguka kambi zao, zinaanguka kambi zao walizojenga kuanzia Jumatatu zinaanguka kwa jina la Yesu, zinaanguka kwa jina la Yesu, zinaanguka, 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 kuta zao zinaanguka, kuta zao zinaanguka, kuta zao zinaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Na makaburi yao yanabomoka, na makaburi yao yanabomoka, yanabomoka kwa jina la Yesu, yanabomoka kwa jina la Yesu. Unaachilia nguvu yako, unatuma moto magharibi, unatuma moto mashariki, unatuma moto mashariki, unatuma moto magharibi, unatuma moto magharibi.
Yesu Kristo.
Kila kambi iliyoko kusini, kila kambi iliyoko magharibi, unaachilia moto.
Yangu ikisha nami nikiokoka na kufa kutokuharibika. Nitamjua, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki.
Nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
Nitamjua,
Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Furaha,
Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia.
Nitamsifu,
Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa fahari mbinguni.
Nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
Nitamjua,
Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Nao,
Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza.
Nitamjua,
Nitamjua, nitamjua.
Huo uchafu, huo uchafu, huo uchafu, huo uchafu, huo uchafu, huo uchafu, huo uchafu kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kila uchafu kwenye tumbo. Kuna vitu bado wamemlisha, walivyomlisha vitu vingi, walikula vitu vingi, nyama za watu mpaka afunguliwe, watoe uchafu wote. Ondokeni na uchafu wenu, ondoka, ondokeni na uchafu wenu. Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Iwe
Nataka nione ukiweka mkono wako juu hivi. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, ananipenda wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wa uzima, wa uzima, wa uzima, wa uzima, wa uzima, wa uzima. Wanamshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta. Namshangaa Yesu, wanamshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta.
Kila niendako mbona mshangaa Bwana Yesu, kila niendako namkuta. Nikienda Tabora, nikienda Tabora, nikienda Kahama, nikienda Iringa, nikienda Singida, nikienda Tabora, nikienda Bariadi, nikienda Kigoma, nikienda Kigoma, nikienda Tabora, nikienda Singida, nikienda Iringa. Haleluya, haleluya! Cheza kwa Yesu. Cheza, cheza, cheza kwa Yesu, cheza, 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 cheza kwa Yesu, cheza, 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 cheza kwa Yesu, cheza, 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 cheza kwa Yesu, cheza. Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua, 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 inua. Kwa Yesu wapi? Juu, juu, juu sana. Kwa Yesu wapi? Juu, juu, juu sana. Shetani wapi? Chini, chini, chini sana. Shetani wapi? Chini, chini, chini sana. Jirani wapi? Chini, chini, chini sana. Wachawi wapi? Chini, chini, chini. Kanyaga, kanyaga, kanyaga shetani, kanyaga, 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 kanyaga shetani, kanyaga, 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 kanyaga. Cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu. Ukiona jirani yako hachezi, huyo ni mchawi. Ukiona jirani yako hachezi ni mchawi, huyo ndiye mchawi wako. Hey, twende, twende tukamkanyage. Kanyaga, kanyaga, kanyaga jirani yako. Kama ni mchawi, kama ni mganga, kanyaga, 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 kanyaga. Haya, beba mizigo yako sasa, mpelekee Yesu. Beba, beba, beba mizigo yote. Beba, beba, beba mizigo yote. Mizigo ya dhambi, mizigo ya uchawi. Beba, beba, beba mizigo yote. Beba, beba, beba mizigo yote. Beba, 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 beba mizigo yote. Beba, beba, beba mizigo yote. Beba, beba, beba mizigo yote. Beba, beba, beba mizigo yako. Beba, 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 beba. Ebe, inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Tukuza, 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 tukuza. Cheza namna hiyo. Inua, inua, inua. Cheza kia, cheza kia.
Kwa msaada wa nani? Wa Mungu. Sasa unawaona hapa watajieleza. Huyu kijana atapata nafasi ya kutoa ushuhuda na ushuhuda mzito sana. Sema amen. Sema amina tena, mpigie Yesu makofi mengine mazuri. Yaani mpaka unamwona hapa ni neema tu, unaona anatabasamu hivi. Sema amen. Huyu ni mtumishi wa Mungu, sema amen. Lakini shetani alikuwa amemfunga. Unapomwona hivi alikuwa ameshachukuliwa tayari, yuko kuzimu mzima mzima. Yaani duniani walikuwa wanaona mwili unatembea, lakini alikuwa yuko kuzimu moja kwa moja. Na yeye ataelezea. Sema amen. Ataelezea mambo mengi sana, mazito sana. Lakini pia kabla hajaelezea, tutataka mama pia atajitambulisha, anaitwa nani, anatokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya pale ataelezea kwa ufupi sana mwanzo wa tukio, kwa sababu yeye alikuwa hajui kinachoendelea.
Alikuwa hajui. Unajua mambo ya rohoni hauwezi ukayajua hivi hivi kirahisi. Unaweza kumwona mtu unaishi naye kumbe tayari yuko kuzimu, anatumika kuzimu. Sikiliza sasa, mama, utatuambia unaitwa nani?
Naitwa
Wewe unazoom vizuri sasa. Unaitwa nani?
Esther Mageme.
Esther Magembe. Unatokea wapi?
Nimetokea hapa nani Pililo, nikaja hapa
Ipililo. Ipililo ndio nyumbani.
Ipililo pale nilipozaliwa pale Pililo pale.
Miaka 20 kwa sasa. Nikiwa nasumbuliwa mapepo. Mapepo hayo yameniingia nikiwa Kigoma.
Ulikuwa Kigoma
Yeah, 2023 nikiwa Kigoma.
2023 ndio yameanza.
Yeah, nikiwa Kigoma, historia yenyewe ndio hii hapa.
Sawa.
Nilikuwa tunafanya kazi siku moja kwenye mbuga moja inaitwa karibia Mto Malagarasi.
Mto Malagarasi pale Kigoma.
Yeah.
Sawa.
Bana, tumefanya kazi pale karibia kutoka asubuhi mpaka saa 10 kwa sababu kule kuna kazi ya daiwaka, kuna kazi ya kutoka jioni saa 12, kuna ile kazi tunataka kufanya mchana na usiku.
Sawa.
Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi ile ya saa 10 basi narudi nyumbani.
Sawa.
Ya baada ya hapo sasa tumefanya kazi na tulikuwa na rafiki zangu ambao nilitoka nao, tulikuwa wanne.
Twende haraka.
Tumekaa pale tumefanya kazi tukamaliza kufanya kazi.
Sawa.
Kuna mzee mmoja bana mimi alinikuta pale.
Alikukuta pale.
Ya.
Ulikuwa unamfahamu?
Namfahamu kwa macho ambapo nikimwona hata sasa hivi hapa nawaonyesha.
Sio yule ambaye ulikuwa unafanya kazi kwake.
Sio yule, ni jirani ambaye nilipokuwa nakaa mimi ni jirani sasa.
Ni mwingine. Sawa.
Hata huyo mzee.
Kwanza subiri kwanza. Wakati tuko tunaomba hapo, mnakumbuka eti nilisema huyu kijana anachapa, ana alama hapa imeandikwa jina la mtu John. Na wakati tunaendelea kuomba, naambiwa hii alama ndio lango aliloingilia. Sasa ndio huko anakoelekea.
Yes. Bana, yule mzee alikuwa anaitwa Mzee John. Nimemkuta pale akiwa na maisha yoyote, mtu wa kulandalanda kama mimi pia.
Sawa.
Mwenzangu kumbe alikuwa na roho mbaya sana.
Alikuwa na roho mbaya.
Nimekuja kumgundua na roho mbaya sana.
Sasa ilikuwaje?
Ilikuwa baada ya pale sasa akaja kunishika mkono hapa.
Alikushika tu kwenye mkono.
Mkono na mkono.
Hebu fungua hapo ili uweze kuona. Akaja akamshika tu kwenye mkono. Yaani kwa kutumia mkono wake akamkamata tu hivi. Sasa angalia hii alama ikatokea ya jina lake, jina John. Akamshika, alikushika tu hivi.
Nishika hivi. Baada ya kunishika ndugu zangu, nikaenda nyumbani,
Hebu angalia, piga na picha. Sogea huko.
nikatulia,
Sasa alipokushika, baada ya kushika akawa ameondoka.
akawa ameondoka, nikawa nimeenda nyumbani, sikuona tatizo lolote.
Sawa.
Nilipotoka tu mle shambani, nikaanza kuhisi baridi, yani mwili wote kuchoka, ambapo sijawahi kujisikia kabisa.
Mwili wote. Sawa. Sawa.
Nikaenda nyumbani, nikaenda nikaoga, nikatulia.
Sawa.
Baada ya nusu saa baadaye ndo nikaja nikaona kama vile nawashwa yani.
Ukawa unasikia mkono panawasha.
Nikaona kuna ile kukuna, nikala cha usiku nikapumzika kulala. Asubuhi kumekucha nikakuta alama hapa tayari.
Yaani alipoamka asubuhi ndo anakuta alama imetokea ya jina la yule mzee. Si ndio yule mzee anaitwa John? Ndo likatokea ile jina John hapa. Yaani kama mtu aliyechorwa kwa kutumia nini? Kama mtu alitumia msumari wa moto akauchoma alafu akamwandika. Lakini alimshika tu alafu akasikia panawasha, panawasha. Na usiku amelala, na mama pale alisema kwamba toka wiki jana anazaliwa hajawahi kuwa na alama yoyote. Na akasema hajawahi kumwona na alama yoyote. Sasa anasema wakati ule sasa amelala usiku, nini kilitokea usiku? Hamna kitu chochote kilitokea usiku.
Akitokea kitu chochote, ila nilikuwa nawashwa tu.
Palikuwa panawasha.
Baada ya kuwashwa hivyo nikaamka asubuhi ndio nikakuta alama kama hii hapa.
Ukakuta imeshatokea hii nyeusi.
Sasa nikashindwa kuelewa, nikaongea na mzee ambaye nilipokuwa nakaa, akashindwa kunijali.
Sawa. Au hakujali.
Hakunijali kitu chochote kile.
Sawa.
Nikaendelea na shughuli nikiwa najisikia kama niko vizuri, nikafuata kuna dawa fulani anaitwa Solomycin.
Sawa.
Nikawa nimekunywa, nikawa najisikia vizuri.
Za maumivu. Sawa.
Nikawa nimepoza maumivu, nikaendelea na shughuli mbalimbali. Baada ya hapo nimemaliza. Nikaja nikaugua sasa.
Ukaugua.
Nikaenda hospitali nikaongezewa dawa. Sija kujua kumbe ndugu zangu walikuwa wananimiliki.
Sawa.
Kwa muda mfupi nikaja kujikuta niko kuzimu.
Akajikuta ameingia kuzimu. Kwa hiyo hii chapa ndio ilikuwa lango la kumwingiza wapi?
Kuzimu.
Kuzimu.
Alipigwa muhuri akaunganishwa kuzimu moja kwa moja. Sasa atatuelezea kule kuzimu ni nini kilitokea. Na kuna watu, ila kuna baadhi usiwataje, sawa? Ila wale wasanii wanawataje na wale wengine wote, sawa? Nini kikatokea?
Baada hapo kujisikia nipo kuzimu.
Kuzimu ulionaje? Ulijuaje huko kuzimu?
Kuzimu kuna siku moja nilikuwa nimekaa kwenye mti.
Sawa. Chini ya mti.
Mti huo unaitwa hapo Malagarasi, wanauita kituo cha Malagarasi.
Kituo cha Malagarasi.
Huo mti.
Sawa. Huko barabarani.
Nilikuwa nimekaa kula mua.
Huko unakula mua.
Ya.
Sawa.
Baada ya hapo sasa nikajikuta tu upepo mkubwa kabisa.
Unakuja.
Yaani mkubwa ndio ukawa umeshanichukua hivyo.
Sawa.
Nikawa nimeingia baharini kwenye mto.
Yaani ule upepo ulikuja tu upepo. Alafu ukafika ukakuchukua, ukaona umekubeba. Ukajikuta huko baharini.
Nikajikuta niko baharini, na sio bahari ambayo unavyojua kwamba maji haya, niko chini ya maji.
Yako juu. Maji yako juu kama hii paa, kama hii paa, si ndio? Alafu wewe uko chini. Ukiangalia maji unayaona. Sawa, chini ya bahari huko. Katika ulimwengu wa nini? Wa roho.
Nimekaa kule, ni
Ulikuta pakoje chini ya maji kule, mazingira yalikuwaje?
mazingira ya kule ni mazingira ya kiroho kweli, na maana kuna majengo ambayo sijawahi kuyaona kwenye macho yangu.
Hujawahi kuyaona duniani?
Ya.
Mazuri au mabaya?
Ni majengo mazuri, ni kwa kusema kweli mle nilishoshuhudia majengo yao ni ya dhahabu sana.
Majengo ya dhahabu mazuri. Sawa.
Na nimekaa na kuna watu wanaoishi waliofariki, wanaojua na kufa,
Na kuna watu ambao wamekufa duniani wako kule wanafanya shughuli zipi?
wanaishi mle.
Na ukiwaona unaona ni watu wamevaa nguo au wakoje?
Wamevaa nguo zenye dhahabu, nguo za kifalme za kule chini.
Nguo za kifalme.
Ya. Hata humo kuna sheria mbalimbali, kunao wanaojiunga Freemason.
Watu wanaojiunga Freemason ambao wako duniani wanaenda kule
Wanakuja kushiriki zile nguvu za miujiza kule chini.
na ibada.
Ya. Na mimi ndo aliniteua kama mtu mheshimiwa mdogo.
Yaani ulipofika kule ilikuwaje kwanza? Ulifika unapokelewa ukapelekwa sehemu au ikawaje? Mleteni kiti akae, mleteni kiti akae, maana donda ile atachoka. Mleteni kiti akae. Sasa nyie ambao mnasikizaga watu wa kuzimu, nadhani ni historia tu zimetengenezwa. Kuna watu wanadhani kwamba ni historia. Kuzimu ni halisi, ipo katika ulimwengu wa nini? Na ni mji mkubwa sana na unafanya kazi, na watu wengi wanaokufa duniani wako kule na hawafi. Ni mikataba tu, mtu anaondoka kabla ya wakati wake, atakuja kufa halisi kule kuzimu. Atakufa, yani sikiliza, tarehe za kuishi kwako zikifika utakufa, lakini utakutwa huko wapi? Kuzimu unafanya kazi. Sasa ataeleza hapa aliwaona kina nani kina nani. Kwa hiyo ulipofika pale ukawa umepewa cheo.
Nimefika pale nimekaa siku mbili, sina kazi yoyote, nikiwa najisikia maumivu, nikiwa ya
Siku mbili huko kuzimu. Sasa na huko duniani mwili wako ulikuwepo au ulienda na mwili wako kabisa?
mwili wangu niliuacha, nilienda kama moyo wangu,
Roho, nafsi yako ndio ilienda.
nafsi yangu walichukua. Ya.
Kwa huko duniani ulikuwa unauona mwili wako
Nilikuwa nauona kwa sababu nafsi yangu ilikuwa kule.
na unaona kila kitu kinaendelea duniani
Naelewa, naona watu wanavyoendelea, naona nafsi yangu, mwili wangu ulipo na unaendelea kutumika wakati wakiwa umeupangia siku yoyote ile utakata moto.
na unaendelea kutumika. Maana yake siku yoyote utakufa. Ndio ile unakufa duniani kwa magonjwa au kwa ajali au unakufa tu ghafla. Wanasema amekufa bahati mbaya, wanasema aende salama, alafu wanasema amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo umefanyaje? Mbona mmenuna? Mbona mmechukia? Au mnaogopa kwenda kuzimu? Mbona hiki kinaenda fanyaje kutokea? Ilibidi nisimame, ikabidi niwatangazie watu wote. Yaani dereva amesimama na yeye mwenyewe utumbo unatetemeka, amekaa pale kwenye acha bwana. Ilikuwa inakunjwa gari kwa sababu pale kuna line tatu. Gari treni inapita inapishana na gari na barabara. Inapita inaenda inakata tena inaenda inarudi tena inaenda afu ndio inaondoka kwenda Kigoma. Sasa tunaingia tu hiyo hapo. Alisimama ikapita. Baada ya pale nikasimama nikawaambia, jamani, mimi Mungu amenisemesha niombe. Lakini nilikuwa na kaidi kwa sababu najua watu wana imani. Sasa naomba tuombe wewe hadi Waislamu.
Nikasema kila mmoja afumbe macho tuombe. Wale Wakristo wenzangu waliokoka wakasimama na wao, tukaanza kuomba, kataa roho za ajali, piga roho za ajali. Tukamaliza tukaenda. Mzee, tunaenda lakini bado hatuna amani. Unajua hata huko mbele kitatokea chochote. Kumbe ulinzi ni damu ya Yesu. Sema amen. Usiache kuombea safari. Sasa tuambie, kule ulisema ulikutana na watu kule, watu wanakuja kutoa kafara, watu wanakuja kujiunga Freemason, uliona kina nani? Nje na viongozi wa nchi.
Yeah, wako
Mfano wasanii ulimwona usema si nani, Majuto si nani?
kuna Mzee Kanumba yuko hai.
Yupo kule. Yuko hai. Kanumba.
Yeah.
Kanumba kabisa huyu aliyekufa 2012.
Yeah.
Mpaka leo yuko hai.
Yuko hai akiwa kuzimu anatumikisha na nguvu za miujiza.
Za kuzimu.
Yeah.
Sawa. Na nani tena?
Na Mzee Kinyambe,
Yule Kinyambe ambaye yule alikuwa anasemaje? Kinyambe yule macho anajifanya na nani Na walikufa wanafuatana fuatana kama wangapi hivi na Majuto. Na nani?
Majuto yupo chini.
Yuko kule.
Na kuna hawa kina Zuchu, kina Diamond, kuna Harmonize.
Hao wenyewe hamna, yaani hahitaji hata kushuhudiwa. Sasa Zuchu, Diamond, kisi nani kina Harmonize, hawa ni kawaida. Wako
Yeah, na kuna wazee hapa Maswa
Usiwataje, sawa?
na wao wako kule wakiwa wameungana na Freemason.
Wako huko. Wameungana Freemason, unawafahamu?
Yeah.
Uliwaona kwa macho.
Yeah.
Mlikuwa mnatumika nao.
Yeah, na mimi ndio nguvu ambayo nilikuwa na niko ukiniagiza na tii walivyokuwa wanataka.
Walikuwa wanataka.
Yeah.
Na unasema mlikuwa mnakaa kwenye vikao vya kula chakula, nyama.
Nashiriki na watu wengi sana.
Kula nyama.
Yeah, kuna Mwamposa.
Mwamposa alikuwa Mwamposa kabisa huyu.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu, eh?
Ndio.
Si jamani, mtumishi wa Mungu jamani. Eti sio mtumishi wa Mungu, wewe unasema. Jamani, anaombea watu hadi maji ya upako, operation komboa familia. Sina nyinyi huko TV mnaweka operation komboa familia yetu, eh? Hapa naongea na kanisa. Na kuna wengine wana maji ya upako kwenye mkoba. Wengine wanatembea na mafuta ya upako. Sasa kila siku mnathibitishiwa hapo waliotoka kuzimu wanawataja. Sasa sijui mnataka Majaliwa aonekane. Kuna wakati unasema mchungaji huyu ana wivu. Kwa nini anamsema Mwamposa? Nikamwambia mimi niliambiwa niseme, nilioneshwa na Mungu mwanzo mpaka alipojiunga, mpaka anapotumika kila kitu. Bwana Yesu atusaidie. Jamani usichoke, tumekuja ibadani, ndio ibada hii. Ibada ni ushuhuda. Kwa Mwamposa pale pale anayemsema huyu, wanashuhudia watu hata 50, anawaruhusu watu washuhudie. Ushuhuda umechukua eneo kubwa kuliko neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ushuhuda ndio unavuta roho za watu wengi. Sasa wewe umekaa tu, mchungaji naye, mbona ushuhuda uishi? Sasa wewe unataka nini? Muulize jirani yako unataka nini? Wewe utamwabudu Mungu, utasikiliza, utamshindaje shetani usipomjua? Tujue mbinu za shetani ili tunapoomba tujue wapi tunapiga, wapi tupige. Sema amina. Sema amina nyingine tena. Mungu anawaokoa watu kama hawa, ni ushuhuda kwa dunia na kizazi ili kipone, ili na wewe upone, ujue kabisa kwamba hii ni mipango ya shetani, ujue kwamba tuko vitani. Sasa mtu ambaye alikuwa anamuona anapita njiani, anaona aka kijana tu kadogo, akati alikuwa anakaa na viongozi wakubwa hadi wa serikali aliwataja. Ila wengine tuwataje, toa macho tu hapo. Sema amen. Sasa sikiliza. Kwa hiyo Kanumba ipo kule na anachukua watu, roho za watu wengine.
Kwa mfano mtu anakata tu kama vile unasema kuna gonjwa fulani sasa hivi limesambaa ambalo linaitwa nani kifafa.
Ugonjwa wa kifafa
Kifafa sio ugonjwa umetokea chini.
umetengenezwa kule uko chini.
Ya corona,
Corona, unaona?
yale magonjwa yote yanatokea kutokana na kule chini kwa sababu
Ebola nini? Kansa, sukari.
ya ili iweze kupunguza watu
Ni mpango wa kuzimu wa kupunguza idadi ya watu duniani na watu wafe waende kuzimu kabla hawajaokoka. Sasa amesema, si kweli?
kweli kuzimu.
Ili waende. Ndio maana wewe nawaambia hapa, magonjwa 99% sio mpango wa nani? Unaposikia leo kisukari kimeibuka, kisukari hadi watoto wadogo wanaugua nini? Mtoto kama huyu hapa anaugua sukari, huyu jamani, anakunywa chai kila siku. Hata kama anakula chai, anakula chips kila siku.
Hata kama hali chipsi, huyu mtoto anaugwaje kisukari huyu bado mdogo? Leo pressure zimewashika ati moyo umepanuka. Mtoto mdogo anazaliwa moyo umefanyaje? Umepanuka. Unajiuliza huu moyo umepanukia wapi? Na wakati unajua chanzo cha moyo kupanuka yamkini ni mawazo. Huyu mtoto ana mawazo gani? Eti stress, depression ndio inaweza kapelekea moyo kufanya kupanuka. Huyu mtoto anawaza nini? Bado yuko chini ya wazazi wake. Kwa hiyo ni mipango ya kuzimu. Niliwaambia hapa corona, Mungu aliniambia siku hiyo. Akaniambia corona ni mpango wa kuzimu. Mama mchungaji huyo hapa. Niliugua siku tatu. Mungu akaniambia nenda kanisani. Nimeingia kanisani kama hapa. Nilinena kwa lugha sana. Kumbe watu wameshaingia pale. Pale kwa kina nani, kwa mzee nani? Amoni mzee Mla. Niliugua siku tatu. Ile nimeingia niko pale na nena kwa lugha. Ndio Roho Mtakatifu ananiinua pale, analiambia kanisa, ombeni sana, corona ni mpango wa kuzimu. Na ilikuwa ndio corona imeingia Tanzania mwaka 2020. Ndio maana kila siku wanawaambia hapa, na Mungu akaniambia kwamba hii corona itapita, inakuja corona nyingine ambayo haijawahi kutokea. Ile ilikuwa test, siliwafundisha hapa? Siliwafundisha? Kwa hiyo na corona ni mpango wa kuzimu.
Mpango wa kuzimu. Na huo mpango ndio anaotumia Mwamposa, mfano kupaka mafuta yake
Yale mafuta yanatoka wapi? Yale mafuta yanatoka wapi?
natoka kuzimu. Na yale mafuta mtu akishakufa tunakula nyama yake, nakula viungo vyake vyote, tunakamua yale mafuta na ndoo anayopewa Mwamposa kuja kujipaka watu ya
Sawa. Anapewa. Watu wanapewa. Niliwaambia hawajaelewa, hebu waambie tena.
yani
Labda waambie tena wewe wataelewa, maana kuna watu wanataka mpaka malaika ashuke au afunuliwe yeye. Sio kila kitu mpaka ufunuliwe wewe. Tunapoambia hata habari ya mapambo, sawa eh? Kuna mtu anasema hivi, watu wananipiga sana mtandaoni, wengine wanasema na mimi mpaka Mungu aseme na mimi. Subiria Mungu aseme na wewe. Sasa asiposema na wewe sijui utaelekea wapi. Ukafa hajasema na nani? Na wewe. Mungu anawafunulia watu ili kulifundisha taifa, kuwafundisha watu wengine. Sasa kama unataka aseme na wewe, kama unataka uyaone haya anayoyasema, basi na wewe uende kuzimu. Eti? Nenda kuzimu sasa. Njoo uunganishwe kwa Freemason. Leo vipo vyama vingi tu vya Freemason. Hapa Mwanza sipo. Sipo hapa makao makuu kwa kanda hii.
ya
Ipo Mwanza hapa. Kuna jengo kubwa sana. Ukienda Dar es Salaam linaitwa Freemason Hall. Liko pale ndani. Yaani sasa hivi Freemason iko wazi tu. Kujiunga unaweza kujiunga nje ya huyu aliungwa kwa lazima. Wengine wanajiunga kabisa. Si huyu hapa. Wewe ni huyu nani? Kakako. Sasa aliunganishwa kwa njia ya simu. Walimtumia message. Haya ma message haya mnayoona, message Freemason jiunge kafara, sio utajiri bila kafara. Kuna zingine unaweza kuona ni matapeli, lakini zingine ni kweli, ni halisi, zimetoka kwenye ofisi za Freemason. Unapopiga tu ile namba tayari unakuwa umejiconnect. Kwanza watakwambia jitaje majina yako matatu, wanakusajili kwenye fomu maalum ya kuzimu, afu tayari unaunganishwa. Sasa alikuwa mama, sasa alikuwa ameunganishwa. Sasa aliunganishwa Freemason. Tunahangaika naye kumfungua kumtoa huko. Sasa tukiwaambia shetani sasa hivi anatenda kazi kwa sababu ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo ukasema ana mambo mengi jamani. Hebu pigie Yesu makofi mazuri. Hebu simama, simama. Simama, atakuja atashuhudia mengi zaidi. Haleluya. Sema amen. Sema amina nyingine tena. Sema amina nyingine tena. Kwa hiyo nataka tumalize kitu kimoja. Sasa hivi unajisikiaje?
kwa sasa najisikia vizuri kwa sababu nimekuja kwa neema ya Mungu na Mungu
Kwa hiyo ukaona ulikuwa kule kuzimu, wakati tunaomba hapo ulirudi.
ya kwa sababu Mungu alikuwa ananipenda na nilikuwa napendwa na watu wengi.
Mungu alikuwa anakupenda.
Ghafla nilikuja kushindwa kujielewa, watu walikuwa wanipende, walikuwa wananisusa
Wanakususa watu kwa tabia zako.
kwa sababu ya uvutaji wa sigara, uvutaji wa unywaji wa pombe.
Sawa.
Sikujua kama ndo nilikuwa ni mimi ama nilikuwa sio mimi, kwa sababu kuna wakati fulani unajikuta umekaa kimya, umeshaondolewa
Umeshachukuliwa.
lile gamba la mtu wa, yani mimi.
Gamba. Yaani wewe mtu halisi. Wanawaambia hapa mtu halisi ni roho. Mtu halisi ni nini? Ili ni mwili ili tulionalo ili ni cover tu la kuhifadhi roho. Roho inakaa ndani. Kwa hiyo umerudi na unajisikia vizuri. Alafu baada ya maombi ya Ijumaa nini kilitokea usiku?
Baada ya maombi
Wale wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, huyu ndio yule kijana ambaye mlimuona tulikuwa tunamfungua, ndio anaendelea kushuhudia hapa matendo makuu ambayo Mungu amemtendea. Na alikuwa kuzimu kabisa, Freemason, ametumika huko, amefanya ajali, amefanya mambo mengi sana, amekaa na viongozi mbalimbali, amekaa na wasanii, watu mbalimbali, wamefanya vitu vingi. Kwa hiyo baadaye atapata nafasi nzuri, tutakaa naye, atasimulia vitu vingi sana. Na Mungu abariki, endelea kufuatilia channel yetu ya Steven Majaliwa TV, subscribe, share na comment. Usiache kujiungamanisha pia na ibada ambayo inaendelea mahali hapa, kanisa takatifu la Mungu hapa Maswa mjini. Na Mungu akubariki sana. Kwa sasa hivi unaendelea vizuri. Ulisema wakati umekuja na mtumishi wa Mungu leo asubuhi, ulisema usiku alikufuata mmoja.
siku ya leo amenifuata mmoja akiwa ni lazima nirudi,
Akakwambiaje? Anakulazimisha urudi ulikotoka.
ya ambaye anaitwa
Philipos wa wapi?
huko kuzimu.
Anaitwa Philipos wa kuzimu.
Ya,
Ulikuwa unamfahamu?
vizuri sana.
Mlikuwa mnatumika naye.
Ya, na mimi ndio nilikuwa namuongoza.
Mpango wa makanisa pia mlikuwa mnakuja kuharibu makanisa.
Huo walikuwa na njeta nyingine au mimi nilikuwa
Au walikuwa na kitengo kingine cha kushughulikia makanisa?
ya, yani mle kuna kwa mfano kitendo kama mfano kama hao watoto wanapewa kazi yao, wale wakubwa wakubwa wanapewa kazi yao, na mimi napewa yani kila mtu na ukubwa wake, yani mle kitendo, yani kitengo, yani mnatenganishwa, mnakuwa kwa mfano
Kitengo. Mfano kwenye masuala ya mapambo alikuwepo. Kule kuzimu kuna mapambo.
ya, kwa mfano yani kuna siku fulani ya kufanya ibada na siku ya huyo nabii wa shetani.
Lucifer.
Ya,
Mlikuwa mnafanya ibada kuna siku maalum. Ilikuwa siku gani?
siku ya Alhamisi usiku, ya majira ya usiku saa 8 mkishatoka kwenye kafara, ya ndio mkuja mnakaa mnaanza kumwabudu mpaka saa 9 kuelekea saa 11.
Alhamisi usiku. Mkishatoka kutoka kafara. Ijumaa.
Alhamisi.
Alhamisi.
Ya. Baada ya hapo kuelekea usiku kukakucha, asubuhi mnaamka tena mnaanza kufanya, kila mtu anagawanisha vitendo vyake anavyofanya. Wewe kama una kazi ya kwenda kutega watu wapate ajali, wewe kama una njeti ya kwenda kwenye makanisa au kwenda kukamata mtu tu na kumleta au kumtatia matatizo apate ajali, apate pressure, ya anakuwa na kitengo chake, kila mtu atakuwa, yani kila mtu amegawiwa.
Au afya na magonjwa. Sawa.
Kwa mfano kama sasa hivi hapa nimeamka asubuhi, akaja mama, amekuja mama hapo, mimi nilikuwa naongea na mtu mwingine kabisa kwenye usingizi, ya alikuwa amenijia, lakini nikabishana naye, ya nikiwa naomba,
Katika ulimwengu wa roho alikuwa amekuja. Ukabishana naye. Akaanza kuomba, alimtokea mtu. Akawa anamvuta, yaani lengo anamvuta arudi alikotoka. Sasa akaanza kuomba. Nini kilitokea wakati unaomba?
yani baada ya kuwa ananivuta na lazimu, wewe mbona umeniacha mwenzako, mbona umeniacha? Nikamwambia bana, mimi Mungu toka zamani ananipenda na nilikuwa nasali, ila sema mmening'ang'aniza, ya na ndio maana mpaka sasa hivi nimeamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo ndio mmeniingiza kwenye. Mimi napiga Yesu makofi mazuri. Na walisema huyu ana kipawa. Unajua shetani hawezi akamkamata mtu ambaye hana kipawa. Anakamata mtu mwenye kipawa, mwenye karama, mwenye huduma, mwenye nyota nzuri. Ana kipawa. Sasa akasema hiki kipawa kikitumika kwa Mungu kitaharibu vitu vyao. Sasa wataka wakitumie kule kuzimu. Kwa hiyo shetani anatumia vipawa na Mungu anatumia nini? Vipawa. Mungu amekurudishia kipawa chako, na baada ya kuokemea akakondoka.
Baada ya kukemea nikiwa yani kama vile niko kwenye ndoto, lakini nilikuwa nakemea. Baada ya kukemea akawa ameondoka akidai kwamba ataenda naye akaokoke.
Amen. Piga Yesu makofi. Usicheke, huyo ni mtu na yeye pia ameshachukuliwa. Yuko wapi? Kuzimu. Anatamani kutafuta msaada. Sema kwa jina la Yesu, kila aliyepelekwa kuzimu, nafsi yake kwa majina yake tunaitoa kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu, nenda kakae. Sema kwa miguu yako, sema kwa jina la Yesu, kila aliyechukuliwa, awe ni mtoto wangu, awe ni baba yangu, awe ni mama yangu, awe ni binti yangu, awe ni jirani yangu, aliyepelekwa kuzimu, ninaenda mpaka kuzimu, naikamata nafsi yake kwa jina la Yesu, naivuta. Sema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo, njoo, Kila nafsi iliyoko baharini, iliyoko kaburini, iliyoko kwenye mashimo, iliyoko kwenye mapango, toka, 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 toka! Hiyo chupa, hicho kibuyu na kipasua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafuta kila roho iliyoshikiliwa huko kuzimu kwa jina la Yesu. Kuzimu, achia, achia roho za watu, achia maisha ya watu, achia maisha ya watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. Kuna watu wamekaa kizembe kizembe tu kazini, ndio ibada inavyoenda hivyo. Sema amina nyingine tena. Chana na ibada za mazoea. Kaa, inuka, fanya hiki, tembea, rudi hapa, ruka, kwaya. Tunataka ibada za moto. Ndio nawaambia hapa, sema amina. Sema amina. Kikaa baridi baridi utapitiwa. Sema utapitiwa. Sema tena. Sema tena. Barikiwa sana. Mungu awabariki sana. Basi kwa nafasi hii tuna saa 5:45. Nataka tuingie tu. Kuna mambo machache sana ambayo nataka tujifunze leo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunaendelea kunoana, kutengenezana ili tuufae ufalme wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Tuendelee kuombea na kushirikiana pia na watumishi wa Mungu ambao wameokoka. Tuendelee kuwaona, kwenda kuwaona nyumbani, kuwashauri, kuwatia moyo, kuwaombea. Sisi tumeenda mpaka huko, tumemfuata asubuhi, ndio maana tumechelewa hata Sunday. Ilibidi tuende mpaka nyumbani kwa mama, tukakuta hayupo, na wakatuambia kijana anakaa pale juu kwa Kabarata. Kwa hiyo mara nyingi wewe unalala pale, yuko pale kwa Kabarata. Kwa hiyo hata kijana, hata mtoto wake amesema atakuja kanisani, yeye anatamani sana kukaa nyumbani mwa Bwana. Sema amen. Hatuna ulinzi mwingine jamani, ni Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu aweze kuomba kwa ajili ya neno. Karibu sana baba.
Mungu wetu na Baba yetu, jina lako Yesu na litukuzwe, jina lako Yesu na liinuliwe. Asante kwa wema wako na fadhili zako e Bwana. Umekuwa pamoja nasi tangu tulipoingia katika malango haya Bwana asubuhi. Tumeona mkono wako, tumeona uwepo wako na nguvu zako zikitembea mahali hapa e Bwana. Umetuhudumia kwa viwango vya juu Bwana. Tazama tumekuja, tuko mahali hapa, tuna haja nawe. Twende kwa nani kama sio kwako e Bwana? Tazama tuna kiu, tuna njaa ya neno lako e Bwana. Ninakusihi e Mfalme, achilia Roho wako Mtakatifu ndani ya mtumishi wako aliyesimama madhabahuni pako, ili Roho Mtakatifu aweze kumtumia Bwana. Kamata kinywa chake, kamata akili zake na ufahamu wake e Bwana. Funike kwa wingu lako la utukufu e Bwana. Tunapomtazama tukuone wewe. Yesu Kristo, jidhihirishe mahali hapa e Bwana. Simama mwenyewe Mfalme, nikuone ukitembea mahali hapa e Bwana. Nguvu zako zikaonekane e Bwana, ukiponya Bwana, ukiinua, ukibariki e Bwana. Katika jina la Yesu nasimama kinyume na mamlaka zote za giza, naangusha ngome zote za adui shetani katika jina la Yesu. Naangusha mawazo mabaya, ziko roho za shetani zilizojihudhurisha pamoja nasi siku ya leo ili kuweza kutufanya kulitafakari neno la Mungu vibaya, nazikataa, ninazikemea kwa jina la Yesu. Zikaachilie roho zetu na nafsi zetu kwa jina la Yesu. Ewe pepo mbaya, roho mbaya, kwa uaje pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, toka katika hema la Bwana, toka ndani ya mioyo yetu, toka katika anga hili katika jina la Yesu. Yesu Kristo, nakuomba achilia Roho Mtakatifu, uwepo wako na nguvu zako zikashuke mahali hapa e Bwana. Tawala katika madhabahu yako e Bwana. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Kaa katika neno lako, mjalie mtu mmoja mmoja kupata kufahamu maandiko na kulijua neno lako, nasi tujalie kutembea katika neno lako siku zote za maisha yetu. Ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.
Amen. Sana Mungu akubariki sana. Andika kichwa cha somo kinasema ubatizo sahihi. Andika kichwa cha somo kinasema ubatizo sahihi ni upi? Andika, niko kwa ajili kwa muundo wa swali, ubatizo sahihi ni upi? Tumekuwa tunaendelea na matengenezo kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali na kuendelea kufahamu ufalme wa Mungu unavyotenda kazi, neno la Mungu jinsi lilivyo, ili tufikie kimo cha utukufu wa nani? Wa Mungu. Sema amen.
Lengo tufikie kimo cha utukufu wa nani? Wa Mungu. Huwa nawaambia hapa kila siku, neno la Mungu tusilizoee. Hatupaswi kulizoelea neno la Mungu. Hatupaswi kuliona neno la Mungu ni lile lile. Neno la Mungu hatuwezi kulifafanua kwa akili wala ufahamu wa kibinadamu, bali neno la Mungu linahitaji mwongozo wa Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amina.
Sema nyingine amina.
Amina.
Sasa leo nataka tupitie vipengele kadhaa. Tulikuwa tunaangalia huko nyuma habari za mapambo, tumepitia vitu vingi sana. Tumeona jinsi shetani anavyotengeneza mitego, jinsi mapambo haya yamekuwa ni hatari na nini. Sawa. Sasa tunatembea. Sema tena tunatembea. Sema tena tunatembea.
Tunatembea.
Majira haya, hizi ni zama za mwisho. Na katika zama hizi tunahitaji matengenezo ya kanisa. Sema tena matengenezo.
Matengenezo.
Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa niko ndani hapa. Ilikuwa usiku. Mungu alinisemesha juu ya habari ya wito wangu. Akaniambia kwenye kitabu kile cha Mika ile sura ya 4, akaniambia itakuwa katika siku za mwisho. Naomba mtu mmoja anisomee hilo andiko haraka sana. Naomba mtu mmoja anisomee andiko hilo haraka sana. Mika ile sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Anasema itakuwa katika siku za mwisho, mlima katika nyumba ya Bwana utawekwa imara. Hilo ndio neno Mungu alioniambia. Mlima katika nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya vilima. Sasa unajua sikuelewa mwanzoni. Nikaendelea kumuuliza Mungu ina maana gani kwamba mlima katika nyumba ya Bwana utawekwa imara katika siku za mwisho. Katika siku gani hizo? Za mwisho. Wakati naendelea kutafakari namuuliza Roho Mtakatifu, akaanza kunifunulia mlima maana yake ni nini, na milima ni nini, na vilima ni nini. Je, kuna utofauti gani kati ya mlima wa Bwana na vilima? Naomba mtu anisomee haraka sana. Nafikiri kuna wainjilisti hapa, kuna wachungaji, mama mchungaji, naomba nisomee kama umefika haraka sana.
Mika
Mika sura 4. Naomba tuende haraka kwa sababu ya muda.
mstari wa kwanza.
Anzia mstari wa kwanza.
Lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima
Lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima, sikiliza, kuna mlima wa nyumba ya nani?
wa nyumba ya Bwana, Ya Bwana,
Naomba tuende taratibu, naomba usikilize vizuri kwa makini. Mlima wa nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Hebu beba tu hilo neno nyumba ya nani? Beba tu hilo neno nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Tuende taratibu. Kuna nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Aha.
Utawekwa imara.
Utawekwa imara huu mlima. Ni mlima wa nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Maana yake kabla ya siku za mwisho haujawa nini? Imara. Ila kuna majira yatafika mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa nini?
Imara.
Imara.
Maana yake mwanzoni haukuwa. Kuna kitu mtu anaelewa hapa. Sema amen. Sema amina nyingine.
Amina.
Mlima ni nini? Tutaenda kuangalia. Aha. Endelea.
Utawekwa imara.
Utawekwa imara Juu ya mlima.
juu ya mlima.
Yaani huu ni mlima utawekwa imara juu ya nini?
Ya mlima.
Aha.
Nao utainuliwa juu ya vilima.
Sikiliza, nao utainuliwa. Yaani hapa ni mafumbo ya ajabu sana. Yaani mlima, unaweza ukachukua mlima ukaweka juu ya mlima tena mwingine, alafu ule mlima ukainuliwa, uinuliwe juu ya nini? Ya vilima. Tunaposema vilima ni milima mingine midogo midogo au mingi. Sasa anasema mlima katika nyumba ya Bwana utawekwa imara, nao utainuliwa juu ya nini? Ya vilima. Aha. Endelea.
Na watu wa mataifa.
Sikiliza. Na watu wa mataifa
Watu wa mataifa watatuendea.
Soma vizuri na mchungaji hapo ndio wako unafanya.
Na watu wa mataifa
Macho yako hayaone vizuri.
Makundi.
Na watu wa mataifa watafanyaje?
Watatuendea makundi.
So watatuendea, soma vizuri. Watauendea, soma vizuri.
Watauendea.
Watauendea Makundi.
makundi makundi.
Makundi.
Huu mlima wa nani? Itakuwa katika siku za mwisho mlima katika Nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya nini? Ya vilima. Na watu, na utainuliwa juu. Anasema utawekwa imara juu ya milima, juu ya mlima. Kuna mlima mwingine. Lakini anasema utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi ule mlima.
Makundi.
Ule mlima uliowekwa nini? Imara. Twende taratibu. Endelea.
Ya pili.
Bado jamani.
Na mataifa wengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlima,
Njooni twende juu mlimani kwa Bwana,
juu mlimani, kwa Bwana, na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo.
na nyumbani kwa Mungu Wa Yakobo, sio Mungu mwingine. Mungu wa nani?
Wa Yakobo.
Mungu wa nani?
Wa Yakobo.
Aha.
Naye atatufundisha njia zake.
Sikiliza. Sikiliza. Ule mlima utakaowekwa imara utakuwa umebeba mafundisho sahihi ya Mungu. Anasema twende katika mlima wa Bwana ambao ni mlima wa nyumba ya nani? Ya Yakobo, naye atatufundisha njia za nani? Za Bwana. Twende taratibu.
Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda Mapito yake.
katika mapito yake.
Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria.
Kwa maana katika Sayuni Itatoka wapi?
Sheria.
Sheria inatoka wapi?
Sayuni.
Sayuni. Unapajua Sayuni wewe? Sayuni. Sayuni ni taifa takatifu, sio taifa la Israeli. Taifa la Israeli limeitambulisha Sayuni. Sayuni ni mlima ulikuwa unaitwa mlima nini? Sayuni. Mlima Ukisikia Biblia inataja Sayuni, ujue ni taifa la Israeli, taifa takatifu.
Sayuni.
Sasa nataka nikufundisha ile milima ni nini. Aha.
Na neno la Bwana litatoka Yerusalemu.
Na neno la Bwana Litatoka Yerusalemu. Kwa unaposikia Sayuni na Yerusalemu na Israeli ni kitu hiki, ni taifa takatifu la Mungu. Biblia inasema kuna mataifa na taifa. Taifa takatifu, taifa ni wale waliompokea Yesu Kristo. Wewe hapa uliokoka, wewe hapa unaitwa taifa la Bwana. Sema amen. Sema amina tena.
Amen.
Sema amina nyingine.
Amen.
Wewe uliyempokea Yesu unaitwa taifa la nani?
La Bwana.
La Bwana. Yule ambaye hajampokea Yesu anaitwa mataifa, watu wa mataifa. Ndio maana ukiangalia kwenye Biblia kutoka kile kitabu cha Agano la Kale tunaona lilikuwepo taifa la Israeli, lakini alikuwepo mataifa mengine kama saba hivi. Walikuwepo Wayebusi, Wahiti, Wahivi, Wakanaani, Wagirgashi, walikuwepo wengi. Yale mataifa yaliitwa mataifa ya watu ambao hawakumcha nani? Bwana. Endelea.
Ya tatu.
Ya tatu.
Naye atatufanya hukumu.
Atafanya hukumu, sio atatufanya.
Naye atafanya hukumu kati ya watu.
Kati ya watu.
Kati ya watu wa kabila nyingi, naye atawakemea.
Atawakemea
mataifa wenye nguvu.
Mataifa wenye nguvu.
Walio mbali.
Walio mbali.
Nao watafua
Usita sita sasa, mama mchungaji amezeeka. Mungu awabariki sana. Sasa sikiliza. Msikilize. Tununulie Biblia kubwa yenye macho makubwa na maandishi makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Anaposema itakuwa katika siku za mwisho, mlima katika nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima. Milima ni makanisa mengi na vilima ni makanisa. Duniani kuna makanisa leo mengi sana, mengi mengi mengi. Kila kanisa na taratibu zake, kila kanisa na mifumo yake. Lakini anasema itakuwa katika siku za mwisho, lipo kanisa la Bwana, lipo, analijua Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema tena.
Amina.
Lipo kanisa la Mungu, analijua lilipo. Sasa anasema anafanya mikakati ya kuliweka nini? Imara. Ifike wakati lile kanisa limfae kwa ajili ya ufalme wake, kwa sababu Yesu anakuja kulinyakua kanisa takatifu. Sasa nisikilize vizuri, sema ehe. Sema tena ehe. Hichi ni kipindi cha matengenezo, ndio nyakati za nini? Za mwisho zilizotabiriwa.
Mungu lengo lake ni kulitengeneza nini? Kanisa. Kila mahali ambako kuna shida haijakaa sawa sawa, kwenye habari ya mafundisho, kwenye habari ya taratibu, kwenye habari za ibada na mambo mengine, Yesu anatengeneza ili watu wamfae kwa ajili ya ufalme wake. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen. Sasa nisikilize. Nataka nizungumzie leo kipengele cha ubatizo. Somo letu linasema ubatizo ni ubatizo upi ni sahihi? Ubatizo sahihi ni upi? Andika tu hivyo. Ubatizo sahihi ni upi? Leo tumefundishwa, nisikize vizuri. Tumezaliwa tunakuta wale wengine ambao hatujaokoka na waliookoka wanakuta ubatizo, wanaobatiza asilimia kubwa ni ubatizo gani? Nyosha mkono wewe uniambie ubatizo unaojua wewe ni ubatizo gani ambao umeukuta unaendelea hapa duniani sasa hivi katika kizazi tulicho nacho. Karibu.
Ubatizo ni kuzaliwa upya kiroho.
Sijasema maana ya ubatizo. Nataka aina ya ubatizo ambao wanabatizwa watu duniani hapa katika kizazi tulicho nacho, na makanisa karibia yote yanabatiza ubatizo gani? Sasa labda niliweke vizuri swali. Je, ni ubatizo wa maji mengi au machache? Alafu tutaenda kwenye swali B. Wanabatiza kwa jina la nani? Sema amen. Karibu mzee wa kanisa.
Wanabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Huu ndio ubatizo mkubwa, si ndio? Wengi wamekuwa wakibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sijui hata makanisa ya Kipentekoste mengi yanabatiza hivyo. Makanisa ya Roman Catholic, Lutheran, KKT, Anglican na Kipentekoste yote, karibia yote, si ndio? Sio yote. Yapo ambayo yamepata matengenezo. Ndio maana nakuletea hili somo. Sema amen. Kuna kitu watu hawakielewi. Wanabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni kweli, hatujakataa. Sasa tunaenda kujifunza hapa. Sema amen.
Amen.
Sema amina. Na je, ni ubatizo gani ambao tumeukuta sana unabatizwa wa maji mengi machache?
Mengi.
Kuna baadhi ya makanisa
Machache.
Kuna baadhi ya makanisa yanabatiza maji machache. Yapo, sitayataja. Na kuna mengine yanabatiza maji mengi, na hiyo sitayataja.
Mengi.
Bwana sasa tunataka tujifunze ubatizo, lakini pia tutaangalia maana ya nini. Ukishazungumzia maana ya ubatizo ndio inalenga aina pia ya nini ya ubatizo. Ili ujue maana ya ubatizo, aina ya ubatizo utakaobatizwa ndio imebeba maana ya nini ya ubatizo. Kuna mtu hajanielewa vizuri, ngoja niweke vizuri. Sikiliza. Kama umebatizwa kwa maji machache, lazima tukaangalie maana ya ubatizo ni nini. Sema amina.
Amina.
Kwa sababu kubatizwa ni kitendo cha imani. Kitendo cha nini?
Cha imani.
Cha imani. Lakini kimelenga, kuna kusudi lililokusudiwa mpaka mtu anabatizwa. Walikuuliza swali. Wale walibatizwa maji mengi. Kwani ni mara ngapi ulishawahi kuzama kwenye maji? Mara ngapi? Wangapi walishawahi kuoga baharini au ziwani au mtoni? Nyosha mkono. Hujawahi kuzama? Ulishawahi kuzama?
Ndio.
Ulibatizwa? Ulipozama ulikuwa umebatizwa? Ulipoenda kuoga mtoni ukaingia kwenye maji chupi, ukaoga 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 ukaoga. Mimi nimeshanusurika kufa mara nyingi naenda kuoga kwenye malambo yale na ziwani. Lakini tulikuwa tumebatizwa.
Hapana.
Kwa nini? Naomba ujiulize hilo swali. Kwa nini hujabatizwa? Lakini ulizama kwenye nini? Kwenye maji. Kwa nini hujabatizwa?
Kwa bado hujawa tayari.
Eh?
Ulikuwa bado hujawa tayari.
Hujawa tayari, hujaamua kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini nazungumzia habari hizi? Tunachoangalia ni lengo la ubatizo na kusudi la nini? La ubatizo. Sasa nataka tutoe maelezo hapa kidogo, itakusaidia. Sema amen. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina.
Amen.
Ubatizo sahihi. Sasa nataka tuangalie hapa. Angalia hapa, huyu mtoto umsaidie. Ubatizo ni nini? Naomba mtu mmoja alifungue kitabu kile cha Wakolosai ile sura 2:12 mpaka 14. Fungua kitabu cha Wakolosai.
Tukaangalia ubatizo kama alivyosema Mama Musa hapa, ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili katika nini? Katika roho. Ni kweli. Ubatizo unalenga kuzaliwa mara ya pili katika nini? Katika roho. Hatubatizwi tu ili mradi umezamishwa kwenye maji au umepakwa maji kichwani kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, sio ubatizo. Hata kuzamishwa kwenye maji bado sio nini? Ila umebatizwa kwa namna gani? Na ule ubatizo umelenga nini? Sema amen. Sema amen.
Amen.
Unalala chosema? Kuna watu wengi wamebatizwa lakini hawajabatizwa. Kuna watu wengi duniani wamebatizwa lakini bado hawajafanyaje? Utaelewa taratibu. Japo ni somo refu sana, linahitaji muda. Nitaelezea pale ubatizo sahihi ni upi. Ubatizo unategemea jinsi unavyoelewa maandiko. Makanisa tofauti tofauti yanaelewa vitu viwili vikubwa. Nisikilize vizuri. Formula ya maneno na jinsi ya kutumia maji. Makanisa mengi makubwa yamekariri vitu vingapi? Formula ya maneno wakati wa kubatiza. Formula ile kutaja yale maneno kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini haelewi jina la Baba ni lipi, jina la Mwana ni lipi, na jina la Roho Mtakatifu ni lipi, na lilikuwa linalenga nini, na lilitajwa, liliamliwa kwa wakati gani, na sasa tunaendaje? Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kuna watu nilikuwa nafundisha kipindi fulani nikawaambia hivi. Kwanza hata hapa nilifundisha sheria na neema, si ndio? Tulijifunza somo la sheria na neema, halijaisha, ni refu sana. Nikasema hivi, kuna mambo ambayo Yesu aliyafanya yalikuwa bado ni chini ya nini? Ya sheria. Nikikuuliza swali, neema ilianza lini? Neema ilianza lini kutenda kazi? Watu wengi hapa hawajui. Neema ilianza kutenda kazi baada ya Yesu Kristo kufufuka. Yesu alipofufuka, Biblia inasema akapewa mamlaka ya mbinguni na wapi? Na duniani. Ndio anasema nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Before alikuwa hajapewa. Sio, naelewa ninachosema eh? Hivi niko na watu hapa. Naomba Roho Mtakatifu atusaidie na nisaidie na mimi. Tuko pamoja hapa.
Amen.
Yesu akiwa bado duniani alikuwa hajapewa mamlaka. Japo alikuwa na mamlaka, ila alikuwa hajapewa nini? Kwa sababu tunaona alipokufa ndio alienda kuzimu kuchukua nini? Mamlaka. Akamnyang'anya mamlaka yote aliyokuwa nayo shetani. Sema amen.
Amen.
Akamnyang'anya na funguo za nini? Za mamlaka. Funguo za uzima. Akaja nazo wapi? Duniani. Kwa sababu shetani alikuwa ameshachukua mamlaka katika ufalme wa dunia hii. Dunia hii. Ndio maana Biblia inamtaja shetani ni mungu wa nini? Wa dunia hii. Yaani mungu wa dunia hii, sio mbingu na nchi, dunia hii. Kwa sababu anaitawala dunia hii katika ulimwengu wa giza. Sasa Yesu alikuja kuturudishia nini? Mamlaka ya utawala. Hatukuyapata baada ya Yesu kufa. Kwa sababu kifo cha Yesu kina mambo makuu matatu. Nilikuwa nikifundisha hapa sana. Alienda kuzimu kumnyang'anya mamlaka, funguo za mamlaka shetani. Nikikuuliza swali jepesi, nataka niende haraka sana. Kabla Yesu hajafa, walibatiza kwa jina la nani? Nani anaweza kunijibu? Kabla Yesu hajafa, Yohana alibatizaje? Kwa jina la nani? Yohana alibatizaje? Bwana asifiwe sana. Ana, Yohana alibatiza kwa jina la nani? La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba nifunulie kitabu cha Mathayo. Tunaliona agizo la kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu liko kwenye kitabu hiki kimoja cha Mathayo 28 28:19. Yesu yuko anakaribia mwishoni, ila bado yuko duniani. Na anawaambia nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, na aminiye na kubatizwa ataokoka. Mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, akiwa duniani. Nisikize vizuri.
Yohana alibatiza ubatizo wa toba, lakini kwenye maji mengi. Aliwapeleka watu mtoni kubatiza, hakuwapeleka kwenye bakuli. Sawa eh? Kwani Yohana hakukuwa nyumbani kwao kulikuwa kuna bakuli?
Kuwepo.
Kulikuwa kuna sahani? Kulikuwa kuna beseni? Beseni lilikuwepo, si ndio? Kwa nini hakuwachovya akawapakapaka? Akawapakapaka. Sasa hapa tunataka tuangalie vitu viwili kwa sababu ya muda kwa wakati mmoja. Tuangalie aina ya ubatizo na tuangalie namna ya kufanyaje? Ya kubatizwa. Je, aina ya ubatizo, ulibatizwa kwa jina la nani? La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu au jina la Yesu? Kuna aina hizi. Leo nisikize vizuri. Leo watu wengi wameng'ang'ana na ule ubatizo wa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini ubatizo wa jina la Yesu hawaujui kabisa. Lakini ndio ubatizo ambao watumishi wa Mungu wote na mitume wote walifanya. Ubatizo wa jina la Yesu. Sio la Baba na Mwana. Baba ni nani? Mwana ni nani? Tutaendelea hapa mbele. Nikiwatajia maandiko msome, na mimi nasonga mbele. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Hapa kuna maandiko makuu mawili tuangalie hapa. Kwa jina la Yesu au kwa jina la Utatu. Unajua utatu? Utatu ndio hiyo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa nini Yesu kwenye Mathayo 28:18, 19 anawaagiza kwamba mtabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu? Na wakati huku nyuma tunaona kuna watu walibatizwa, si ndio? Je, walibatizwa kwa jina la nani? Hapa ndo tunataka tujue. Walibatizwa ubatizo unaitwa ubatizo wa toba, ambao uliletalo ondoleo la nini? La dhambi. Yohana ile 3. Inazungumzia Yohana alibatiza ubatizo wa toba. Yaani alikuwa anawaambia tu watu tubuni mkabatizwe. Akitubu tu, mimi natubu dhambi zangu, sawa? Natubu dhambi zangu zote kuanzia leo, mimi nimetenda hivi, nimefanya hivi na hivi, niko tayari kumfuata Mungu. Basi anafanyaje? Anamzamisha kwenye maji mengi. Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Anamzamisha. Naomba ujifunze ili somo litakusaidia. Anamzamisha, anatoka tayari amembatiza. Lakini aliwaambia, akawaambia hivi, mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja nyuma yangu ambaye siwezi kufungua hata nini gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa maji na kwa nini? Na kwa Roho. Unaona Yesu alipewa mamlaka hizi kuwabatiza watu kwa maji na kwa nini? Na kwa Roho Mtakatifu. Kwa kulikuwa kuna ubatizo mwingine ulitakiwa uje baada ya ubatizo wa nani? Wa Yohana. Kuna ubatizo mwingine ulikuwa unatazamiwa ambao ni ubatizo wa maji, bado uko pale pale, ila na wa Roho nini? Mtakatifu. Yohana alibatiza mto Yordani. Maana yake alienda kutafuta palipo na maji tele. Hapo kuna maandiko mengi sana. Ubatizo halisi ni wa maji mengi. Nini maana ya kubatiza? Andika pale. Tunaposema kubatiza limetokana na neno la Kiingereza, la Kigiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia hapa neno batiza kwa Kiingereza ni baptize. Baptize ni kuzamisha. Yaani kitu ukizamishe, tunasema immersed something total. Immersed totally. Yaani kitu kizame kisionekane. Hiyo ndio maana kubatiza. Kwa unaposema umebatizwa kwa maji mengi, lazima tuangalie maana ya ubatizo. Ubatizo ni kufanyaje? Ni kuzamisha. Sema kuzamisha.
Kuzamisha.
Sema tena.
Kuzamisha.
Sema tena.
Kuzamisha.
Yaani kitu kizame kisionekane. Yaani hata nywele isionekane, hata kashati uzame mzima mzima. Ndio maana unapobatizwa unatakiwa uzamishwe kabisa totally. Halafu ndio unatolewa. Ndio maana ya ubatizo. Sasa nikuulize swali, kwenye bakuli unaweza ukazama? Kwenye kikombe? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baptize, batiza. Naomba nisome maelekezo hapa. Formula ya utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ndiyo amri ya moja kwa moja kutoka kwa Yesu mwenyewe. Mathayo 28:19. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Makanisa mengi ya Kikatoliki, Anglikani, Kiluteri, Wapresbiteri na mengine mengi hutumia formula hizi. Na niliwaambia huu ubatizo ulishikiliwa na Waroma Kwa jina la Baba na la Mwana ndio umeshikiliwa, yani wamekamata. Sasa Waprotestant warokole na wao wakaingilia, wakabeba ile na wenyewe wakatembea nayo. Na wakati sisi tumejengwa chini ya mitume na nani? Na manabii. Tunafuata agizo la mitume na manabii, sio walivyofanya watu fulani. Biblia inasema nini? Sema tena, Biblia inasema nini?
Biblia inasema nini?
Sema tena.
Biblia inasema nini?
Sasa twende pale chini. Sikiliza. Formula ya kwa jina la Yesu Kristo. Kuna formula mbili. Kwa jina la utatu, kuna ubatizo kwa jina la utatu. Na kuna ubatizo ambao jina la utatu limegawanyika makundi mangapi? Mawili. Kuna wanaobatiza kwa jina la utatu lakini maji machache. Na kuna wanaobatiza kwa jina la utatu maji mengi. Tuende taratibu. Na makanisa mengi ya kirokole ya Kipentekoste kabisa wanena kwa lugha, wanafanya nini? Kunena kwa lugha sio kigezo cha, unaweza ukanena kwa lugha hata kabla hujabatizwa. Ubatizo sio kigezo cha kunena kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Sasa haya makundi, kuna kundi lingine, ubatizo kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nataka tusome hapa maelekezo. Kwa hiyo kuna ubatizo wa aina mbili, ubatizo kwa jina la Yesu Kristo peke yake kama jina. Sema jina.
Jina.
Sema tena.
Jina.
Sasa hapa natoa maelezo kidogo, alafu nitakuuliza kitu. Nataka leo nifundishe kwa njia ya maswali. Mitume katika kitendo, katika Matendo ya Mitume walibatiza kwa jina la Yesu. Jina la nani?
La Yesu.
Jina la nani?
La Yesu.
Kumbe hawakufuata ile agizo la nani? Yesu tunaliagiza kwenye Mathayo 28. Mkabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini tunaona mitume wenyewe hapa walipoanza kutenda kazi walibatiza kwa jina la nani?
La Yesu.
Nani iko sahihi sasa? Kati ya maagizo ya Yesu na mitume wa Yesu, tumfuate nani? Tusaidiane basi kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tumfuate nani? Tumfuate Yesu eti? Mitume wake tuache. Kwa tuchane Biblia sasa, tuikate. Tuache tu Mathayo 28 eti. Kanisa limejengwa kwenye misingi ya mitume na nani? Sikiliza msingi wa kanisa. Kanisa takatifu linatakiwa lijengwe chini ya misingi ya mitume ya nani? Ukienda kwenye makanisa yote haya ya kirokole yote yote yote, hata sio kirokole, nakwambia tumejenga kanisa hili kwenye misingi ya mitume na nani? Sasa je, wanafuata maagizo ya misingi na mitume ya manabii walivyofanya? Haya. Manabii wote, mitume wote walibatiza kwa jina la nani? Unasema nayatoa wapi? Usifikiri ni akili yangu. Hii hapa. Tukasoma kile kitabu kile cha Matendo ya Mitume 2:38. Tuangalie agizo la kwanza. Petro alisema nini? Sasa hapa nitakufundisha kitu. Sio kwamba Yesu alikosea. Yesu alikuwa yuko sahihi. Alikuwa yuko kuambia kabatizeni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa sababu jina la Baba sio jina la Yesu. Jina la Mwana sio jina la nani? Ni jina la Yesu. Unanielewa lakini ninachosema? Jina la Baba ni jina la Yesu. Jina la Mwana ni jina la Yesu. Jina la Roho Mtakatifu ni jina la Yesu. Lakini ukiyakusanya yote matatu katika utatu linakuwa jina hili ambao ni Mungu.
moja
Ni nani?
Mungu.
Msikize sasa vizuri. Lakini ni Mungu ambaye tunasema katika utendaji amekaa pembeni, anasimama peke yake kama Mungu. Lakini tukija katika utendaji, agizo linasemaje? Tuombe kwa jina la nani?
La Yesu.
Nikuuliza swali jepesi. Hivi ili uokoke unatakiwa umkiri nani?
Yesu.
Sio Baba. Sio Mwana.
Yesu.
Sio Roho Mtakatifu.
Yesu.
Naona watu wameshachanganyikiwa akili. Ndio maana nikakuwekea. Nataka nikuulize swali, ili umkiri Yesu uokoke, unatakiwa umkiri kwa jina gani? Nimejichanganya. Ili uokoke unatakiwa umkiri nani?
Yesu.
Kwa nini sio Baba? Nisomee kitabu cha Warumi, mtumishi wa Mungu. Kitabu cha Warumi. Niangalie kitabu cha Warumi ile sura ya 10. Kuna watu hawajaelewa hapa. Hapa ndio pa kanisa lilipojichanganya. Sawa eh? Sawa. Sawa.
Hapa ndio watu walichanganyikiwa mafundisho, watu wakapokea mapokeo tu ya huko, kwa sababu walikuta watu wanabatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Na ukifuatilia Biblia yote kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka Ufunuo, agizo ni hili kwenye hichi kitabu cha Mathayo 28, 18, 19. Basi ndipo agizo hilo la kubatiza kwa jina la utatu. Lakini ukifuatilia kuanzia pale kwenda mbele mpaka kitabu cha Ufunuo, walibatiza kwa jina la Yesu. Hakuna mtumishi yoyote aliyebatiza kwa jina la utatu, hayupo. Filipo alibatiza kwa jina la Yesu, Paulo alibatiza kwa jina la Yesu, Petro alibatiza kwa jina la Yesu, watumishi wote. Sasa huu utatu tumeutoa wapi? Ndio lazima tujue maana ya utatu ilikuwa inalenga nini na jina la Yesu libeba mamlaka gani. Sema amen.
Amen.
Sema amen nyingine.
Amen.
Soma kitabu cha Warumi. Tunapaswa kumkiri Yesu hatunapookoka, ili uokoke. Au useme tu ninaokoka kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, basi nimeokoka. No, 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 no. Huo wokovu sio kamili. Sema amen. Sio? Tulipewa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu. Ukisoma Filipi ile sura ya 2 ule mstari wa 10 anasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Jina la Yesu. Sikiliza, unaweza kutoa pepo kwa jina la Baba. Twende taratibu jamani, twende vizuri. Unaweza kutoa pepo kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Nataka siku moja mtu akilipuka pepo hapa tujaribu eti. Sema amina. Sema amen.
Amen.
Nataka mtu akilipuka pepo hapa tujaribu jamani. Tuseme we pepo tunakutoa kwa jina la Baba, toka. Kwa jina la Mwana, toka. Kwa jina la Roho Mtakatifu, toka. Uone kama itatoka. Natii kwa sababu ni uungu, lakini haiwezi kutoka. Jina pekee lenye mamlaka ya kutoa pepo, kutakasa dhambi ni jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa hiyo ubatizo ni kutakaswa dhambi. Kwa nini unabatizwa? Lengo la kubatizwa ni kuzizika dhambi za asili. Sasa jina la Baba haliwezi kutakasa nini? Dhambi. Jina la Mwana haliwezi kutakasa dhambi peke yake. Jina la Roho Mtakatifu haliwezi kutakasa dhambi. Amepewa jina la Yesu. Ndio maana jina la Yesu lilitofautisha majina yote. Lakini ukiliunganisha pamoja unapata ni Mungu huyu mmoja, lakini ule utendaji. Ala. Kuna watu wanaweza kusema, sasa huyu anaanza kukufuru mchungaji. Anaanza kumkufuru Roho Mtakatifu hana kazi, sio Mungu, Roho Mtakatifu sio nani, hakuna. Roho Mtakatifu ukimchukua, ukamchukua na Baba na Mwana, ni Mungu mmoja. Sema amen.
Amen.
Lakini shida sio Mungu. Alisema hivi, kuitwa Mungu miungu ni mingi, si ndio? Tunataka tutofautishe miungu mingine kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Ndio maana kaliachilia jina la Yesu libebe mamlaka yote. Soma Wakolosai ile sura ya 2. Wakolosai. Watu wengi wako wanarudia kubatizwa. Tena wakati mwingine hadi mapepo yana mtumishi, uliona ile? Uliona ile clip? Mapepo anasema hivi, huyu hatutaki abatizwe kwa jina la Yesu, maana tunaona anaenda kufunguliwa, anaenda kutoka. Wao kweli alibatizwa mara ile binti alikuwa abatizwa mara ngapi? Mara mbili. Mara mbili, ile ilikuwa ya tatu. Alibatizwa kwanza kwa maji machache Roman Catholic. Akaja akabatizwa na warokole kwa jina la Baba na la Mwana na Roho. Bado mapepo yalikuwa bado ndani na akataka kumuua. Kwa nini anaenda kubatizwa kwa jina la Yesu? Leo kuna makanisa mengi yamelifahamu hilo. Yanawabatiza watu hata kama ulibatizwa, kwani kiasi ni nini? Siku zama tu eti watu wanarudia kubatizwa. Hata mimi niko tayari, na mimi nilibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na wewe sio wewe tu, wengi. Na wakati jina la Yesu, msikilize vizuri, unaweza ukafanya miujiza, ukafanya nini, lakini hujaitimiza haki yote. Ndio maana Yesu alienda kubatizwa ili atimize. Sio kama Yesu alikuwa na dhambi tu peke yake. Alienda kuitimiza haki. Akamwambia Yohana, nibatize Baba. Mimi sistahili, sistahili, sistahili. Akakataa. Yesu akakataa, usinibatize, mimi sikubatizi kwa sababu wewe ni Mungu, mimi ni mtumwa tu, umenituma. Akasema timiza haki yote. Tunapaswa kutimiza haki yote. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati Yesu akiwa duniani, kwa nini aliagiza sasa utatu? Alikuwa bado yuko wapi? Duniani. Aliyekuwa anatenda kazi kipindi hicho alikuwa ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sikiliza vizuri. Alikuwa katika uungu mmoja, alikuwa bado anatenda kazi duniani. Sasa akasubiriwa, alipoondoka ndipo jina la Yesu lilianza kufanya nini? Kazi. Kuna askofu mmoja nilimuuliza, hivi wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatoa pepo kwa jina la nani? Ulishawahi kuona kwenye Biblia kuna mahali wanafunzi wa Yesu walitoa pepo kwa jina la Yesu? Ha? Kuna mahali imeandikwa kwamba wanafunzi wa Yesu walienda kutoa pepo kwa jina la nani? La Yesu. Haipo. Yesu mwenyewe hakutoa pepo kwa jina lake. Hakutoa. Alitumia ile amri ya uungu na ukuu wake. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Alikuwa tu ananiambia, wewe pepo mtoke mtu huyu. Basi hakuwa anataja jina. Hakutaja jina. Anakuta mtu ana shida anamwambia pona, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea nini. Alipoondoka sasa, alipokufa akafufuka, ndipo jina lake likawa na mamlaka sasa. Akawaambia kwa jina langu mtatoa pepo. Kwenye Marko 16, 15, 16 anasema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya, watakula vitu vya kufisha vitawazuru, sikiliza, kwa jina la nani? La Yesu.
Na Yesu.
Warumi sura 10 mstari wa 9 inasema hivi, kwa maana mtu kwa kinywa hukiri hata kupata nini? Wokovu. Na kwa moyo huamini hata kupata. Kwa kinywa hukiri hata kupata haki, na kwa moyo huamini hata kupata nini? Wokovu. Kwa maana ukimkiri Yesu Kristo alikufa na akafufuka katika wafu, umefanyaje? Umeokoka. Ndio inasema hivyo. Kwa maana ukimkiri Yesu Kristo ya kwamba alikufa na akafufuka katika wafu, tayari umeokoka. Kumbe lazima umkiri nani? Yesu. Yohana 14 fungu la 4 na 6 inasemaje? Inasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna atakayekuja kwa Baba bila kupita katika njia nani? Ya mimi. Kumbe jina la Yesu ndio njia, jina la Yesu ndio utakaso. Naomba nisome Wakolosai. Nawatajia maandiko lakini hamsomi. Soma Wakolosai haraka. Wakolosai 2:12. Tusome maana ya ubatizo, tuangalie pale. Soma vizuri. Mkazikwa pamoja naye. Sikiliza vizuri. Kubatizwa ni kuzikwa, ni ishara ya kufanya. Hello. Hello.
Yes.
Hello. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Katika nini?
Ubatizo.
Kumbe ubatizo umebeba ishara ya kuzika. Sasa sijui kwenye kikombe unaweza ukazika kitu eti? Wala unabatizwa kwenye kikombe, kwenye bakuli. Unaweza ukazika kitu kwenye kikombe?
Hapana.
Kumbe kubatizwa ni kuzamisha, kuzika. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho unapobatizwa unakuwa unazika. Yaani unakuwa umebatizwa pamoja na Yesu. Yaani sikiliza. Unakuwa umebeba uhalisia. Unakuwa umembeba Yesu. Yaani umebeba lile tukio la Yesu alipokufa, afa akazikwa. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kabla ya Yesu kufa na kuzikwa, hata ukibatizwa bado hujazikwa. Kwa hiyo unapobatizwa na Yesu, unabatizwa na Yesu kwa namna gani? Kwa jina la nani? Yesu mwenyewe mwenye jina lake. Maana yake anasema hivi, tukazikwa pamoja naye katika ubatizo. Sasa unaweza ukazikwa na Yesu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa sababu jina la Mwana ndio nani? Ndio Yesu. Si ndio? Roho Mtakatifu naye ni Mungu na Baba ni Mungu, lakini jina ni Yesu. Sasa unapozikwa unazikwaje? Tukaangalie pale. Anasema na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu. Kumbe kuzikwa, unapozikwa, yaani unaposikiliza, unapobatizwa maana yake ni kama umekufa pamoja na nani? Na Yesu. Yaani unakuwa umechukua ile ishara ya kifo cha Yesu msalabani. Unakufa naye kwa sababu alizifia dhambi zetu. Wewe unakuwa umekufa naye, anazichukua dhambi zako. Na hii jina la Yesu ndio linalotakasa nini? Dhambi. Na jina la Yesu ndio linasamehe nini? Dhambi. Sema amen.
Amen.
Hakuna anayesamehe dhambi, anayesamehewa dhambi kwa jina la Baba wala la Mwana wala la Roho Mtakatifu. Haipo. Ila jina la Yesu ndio lenye kusamehe nini? Dhambi. Hello. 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 Kwa hiyo ili usamehewe dhambi kupitia ubatizo, Ili uzike dhambi zako za asili. Kubatizwa ni kuzika dhambi za asili, na lazima uwe umemkiri Yesu. Kwa kuna watu hapa walibatizwa ubatizo wa maji machache au ni mengi sijui, ila hawakumkiri nani? Yesu Kristo. Cha kwanza uhakikishe umemkiri kwa kinywa chako. Huwezi kuokoka kama hujamkiri kwa kinywa chako. Mtoto mdogo kama huyo hapa Zakaria, unamwambia Zakaria tu nikakubatiza, haelewi maana ya ubatizo. Hamjui Yesu, anamsikiaga tu hapa tunamhubiri hapa kanisani, lakini mpaka sasa hivi hajui ni nani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ebeneza huyo hapa tumchukue Ebeneza tukakubatize, unakubali? Tukakubatize. Lakini haelewi anakubali nini, abatizwe nini. Lazima kwanza umkiri. Unaona huyu kijana huyu, wakati mtumishi wa Mungu ameenda kumwombea, alimwombea, si ndio? Baadaye nikasema huyu anatakiwa amkiri nani? Yesu kwa kinywa. Siku moja nimeenda kumwombea mtu Dar es Salaam, yule mama yule. Mapepo akasema, boss, nikaanza kumtamkisha maneno ya kukiri. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Eh Yesu, eh Yesu, nimeamini, nimeamini wewe ni Bwana. Ilipofikia tu hilo eneo, wewe ni Bwana, na aka chini. Na ni wengi, sio mmoja tu. Nakumbuka hata yule binti mle ndani wakati namkilisha. Kwenye kukiri kuna nguvu. Kwa sababu unapokiri unasaini. Unasaini mkataba wa mbinguni. Unafuta mkataba wa kuzimu. Na jina lako linafutwa muda ule ule at the same time. Sasa akaanguka, mapepo pale akalipuka. Hey, hey. Yakasema huyu wakati unamkilisha tulikuwa tunaitika sisi. Tunakiri sisi. Kwa hiyo hawezi akaokoka, kwa sababu hata kama tukikiri sisi tunakuwa tumekiri sisi mashetani, sio yeye. Kwa sababu nafsi yake tumeichukua. Mara robo tatu hayupo, robo yupo. Kwa hiyo kuna wakati wanamrudishia ufahamu, kuna wakati wanauondoa. Kwa hiyo akikiri wakati wameuondoa ufahamu, sio yeye anaikiri. Si unaelewa anachosema? Unaelewa anachosema? Unaelewa anachosema? Kwa hiyo anakuwa anakiri ni mapepo, sio yeye. Anamkiri tu, anampenda Yesu, sio yeye. Kwa sababu moyo wake na nafsi yake havipo. Kwa kukiri kuna uhusianisha kati ya kinywa na nafsi. Ukiri kwa kinywa, uisome vizuri. Hivi kuna waliofika kweli? Warumi 10:19, 10:9 mpaka 10. Maandiko ni mengi, nasoma haraka kwa sababu ya muda, na nataka watu walio serious. Msikilize vizuri. Msikilize vizuri. Kukiri kuna uhusiano wa kinywa na nafsi. Unaweza kutamka tu kwa kinywa, lakini moyo wako. Ndio maana Biblia inasema wananipenda kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali. Wakati nasema hapo, unaweza ukawa huko kanisani ni housing tu limekaa kama huyu kijana sasa anasema eti kwa duniani anaonekana yupo. Yaani unakaa hapa kanisani upo tu ni kama lizombi fulani. Kama alivyosema mabomba ya. Mavampire. Na nyinyi mnaangalia hayo maigizo ya mamikanda kama nyie. Mnapenda kuangalia, msiangalie mamikanda ya ovyo ovyo, sawa? Yale mamikanda mengi yametengenezwa na waabudu shetani. Na lengo ni kuwafanya watu wayazoee na zinapandwa roho, kwa sababu macho pia ni connection, ni mlango. Kwa kutazama shetani anaweza kaingia. Inategemea umetazama nini. Haya mamuvu haya, mnakumbuka huyu binti alikuwa hapa? Alisema wakamletea flash ambayo ina manyoka nyoka mle. Na ni mkanda la nagi lile la manyoka, lile joka linatokea hapa madhabahuni, linaonekana hapa lina vichwa saba, limekaa hivi. Sasa wakawa wanamwekea huo mkanda ili awe anaangalia angalia azoee. Ndio anashangaa anaanza kuota yuko na joka, mara yuko hivi. Fika wakati akaingia kuzimu akawa anakaa nalo. Joka linamkia mle. Sasa sema hapa. Wanakutengenezea mazingira ya kuzoea mazingira fulani, mamikanda ya ajabu ajabu. Leo wametengeneza mamuvu, mamikanda ya ajabu ajabu yenye kutisha ambayo yanafundisha utawala na mfumo wa dunia nyingine ya kishetani ambayo inakuja. Na kuna watoto wengi wamepandiwa roho chafu kupitia au mtu tu binafsi. Wewe mwenyewe unapenda kuangalia mamikanda. Sio kila mikanda ni mkanda, ni mashetani. Hawa wakina Kanumba amewasema huyu kijana ndio wanatumika, zile karama zao ndio zinatumika kuja kuact mikanda. Wanamuingia mtu afu anapata ufahamu, anapata maarifa ya kuact. Mwingine anaota tu ndoto, amelala usiku anaota ndoto. Anaota ndoto mkanda mwanzo mpaka mwisho. Kwamba tengeneza maudhui haya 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 haya, akishtuka anaandika. Anaandika anaandika tayari. Anaenda kutoa mkanda, wanatengeneza na design tayari. Ujue ni maarifa yametoka kwa nani? Kwa shetani. Uongo kijana. Si kweli? Hao waimba muziki, unaiona muziki, analala usiku anaoteshwa muziki.
Anaoteshwa kwamba tengeneza muziki huko hivi hivi, akiamka tuna idea tayari, anaingia studio. Unaona anatoa muziki, watu wanaanza kukatika hapo. Kamatia chini, kanyaga chini, sijui kanyaga juu, nyegezi, sijui nini, vitu vya ajabu, matusi mle ndani umetengeneza matusi, na lengo ni kuwavuta vijana. Wakishaingia ukapiga hata ile nyimbo kwenye ndani mwako, kwenye ile nyumba, kwa sababu ni ya mwabudu shetani. Maana yake ndio unamtukuza nani? Umepiga mwimbo wa mwabudu shetani, maana yake na wewe unamtukuza nani? Shetani. Na wewe unaingizwa, umeunganishwa kuzimu. Sasa unakuta simu ya mtakatifu anajiita mtakatifu wa mlokole ina nyimbo za Bongo Flava, nyimbo za Alikiba, za Diamond, za Harmonize, za Zuchu ule msikia hapo wamemsema Zuchu hani, nakuta katoto kadogo hani, huyu alitakaga naye kuingia huko. Unakuta mtoto mdogo badala ya kukalili nyimbo za Injili, badala ya kukalili nyimbo za sifa, amekalili mahani, switi, nyegezi, nyegezi ya nini? Haya manyimbo ni hatari, yanakufyonza kiroho. Kadri unavyoimba nguvu ya Mungu inaondoka ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali pachafu. Unachafua nafsi yako, kwa sababu anasema hivi, sio kila kimtokacho mtu cha mtia nini unajisi, bali kile kifanyaje, sio kila kimwingiacho, sio kila kimwingiacho mtu cha mtia unajisi, bali kimtokacho. Kinachotoka kwenye moyo wako ni nini? Musa jina yako wewe, kwenye moyo wako kinatoka nini? Unajua, usikawa unapokea kila kitu. Mawazo machafu. Amezungumzia pale mawazo machafu, mawazo ya uovu. Mtu anafikiria nini? Ule nyimbo, ule wimbo ukiupiga ndani humo ndani, mapepo tu yanajaa. Inakuwa ni nyumba ya kuzimu, lango la kuzimu. Lakini ukipiga nyimbo hata za abudu za injili, hawa watu wa injili hawa wanajiita wasanii wa injili, wa nyimbo za nini? Sio kuzimu, uongo mzee. Si umeona kuzimu? Tutajie mmoja nani?
Rose Muhando.
Yeah, huyo mbona ni ishapigwa tiki. Na mimi niliwaambia hapa. Mtasema labda mchungaji aliongea na huyu kijana. Haya, mwingine nani?
Rose Muhando. Huyu nani huyo?
Christina Shusho, Martha Mwaipaja, Rose Muhando, hao wote wa kuzimu na walishajiunga na kundi timu moja na Diamond. Ha? Na kina Zuchu, Bahati Bukuku. Kwanza ukiangalia hata mavazi unayovaa, mapambo, unakuta mipaka, mashedo. Wewe hata wewe. Cheka tu wewe. Nirudie kukuona tena unapaka shedo, ndio utanijua mimi ni nani. Yaani sikiliza, ukitaka shetani akutumie, endelea kumfuata. Atakufuata vizuri. Haya mawanja ndio maana kuna kina Shusho, mdomo mwekundu kama nyanya imeozea kwenye mdomo. Unakuta mtu amepiga wanja mpaka huku, utafikiri pepo limetoroka kule Gambushi. Gambushi jamani, siko hapa tu eti. Mabega yako nje, wako ovyo ovyo. Ujue ni waabudu shetani na lengo ni kuwanasa watu. Ule ni mpango wa kuzimu. Yule mama yake yule binti hapa. Mama yake yule binti Zawadi Msukula. Hawakusema mapepo kwamba alikuwa anataka wamwandae awe msanii mkubwa wa nyimbo za Injili na kwenda na kipawa. Alikuja hapa aliimbisha sifa siku moja baada ya kuombewa akafunguliwa. Mpaka mimi mwenyewe nisikia nasisimka. Shetani anawatumia watu wenye vipawa. Anatafuta watu wenye vipawa. Hawezi kutumia tu ukiwa kapu tupu, hamna kitu. Utamsaidia nini? Kwenye kuimba huko huko ambapo ungemwimbia Mungu anakugeuza, unamwimbia shetani. Na kweli unatumika kwa kipawa kile kile. Niso aliniambia kwa kipawa chako cha uponyaji ungekubali kuungana na sisi, ungekuwa nabii mkubwa, hata Mwamposa asingeweza. Maana yake niungane kuzimu, wakaniongezee nguvu tu, watumie kile kipawa kile kile nilicho nacho, wakakitumie kuzimu. Ndio unashangaa mchungaji siku mbili tatu amekuwa ghafla, unaona gari zinashuka hapa. Unaona watu wanajaa hiyo mbuga yote hiyo ni watu tu. Hey, maji pokea. Watu ukifanya wote. Sio kwamba miujiza haipo. Mungu anakutumia hatua kwa nini?
Kwa hatua.
Anakupeleka kiwango kwa nini?
Kwa kiwango.
Kiwango.
Kina Moses Kulola walitumika kwa uaminifu. Moses Kulola wanasemaga wazi, yuko mbinguni. Ni miongoni mwa watumishi ambao walienda mbinguni.
Japo naye anusurika kidogo kwa tamaa, wataka kumtengenezea tamaa. Walisema wenyewe mapepo, tunamwekea tamaa, atamani maisha mazuri, atamani na yeye angekuwa anamiliki manini nini kama wengine, lakini ile Roho Mtakatifu akaja akamkumbusha, akamwambia wewe acha kutamani vitu. Akarudi akaomba toba, akatulia kwa Bwana, akakubali maisha yake. Amekufa kwenye akaunti ana 200,000, ndo askofu wa AGT Tanzania nzima. Tanzania askofu mkuu, unakufa na 200,000 kwenye akaunti. Laki ngapi?
Laki mbili.
Nyumbani kwake ukienda ni hapa Mwanza, nenda katembee pale. Ni magofu magofu tu, waliyaboresha boresha tu wenyewe tu washirika na nini, wakaboresha boresha, ila ni magofu. Ndio maana mimi sishangai kukaa kwenye gofu. Sema amena.
Amen.
Amina.
Acha watu wakae kwenye tiles, marumaru, wakae kwenye nini, ghorofa kubwa, sawa. Ila mimi nalizika na kile ninachokipata. Sema amina.
Amen.
Amina.
Kwa sababu najua Biblia inasema msipende kutamani. Ole wake mtu anayetamani fedha, mapato ya udhalimu. Tamaa imepeleka watu wengi kuzimu. Anasema itakuwa katika nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe na kupenda nini?
Fedha.
Fedha. Yaani ukishaweka tu tamaa kwamba na mimi ningekuwa na kagari kama kajirani yangu. Kama kajirani yangu gazeti. Na mimi nyumba yangu ingekuwa na vioo kama ile. Na mimi nyumba yangu na mimi ninge ya na mimi ningekuwa hivi. Na mimi ningekuwa na kanisa la tiles na nini. Hivyo vitu vitakuja tu. Lakini ondoa tamaa. Yaani usivitamani kimwili. Mungu atavileta kwa wakati wake.
Wake
Na vikija usiseme ni Freemason, na ni baraka za nani?
za Mungu
Baraka za Mungu huwa zinaenda hatua kwa nini?
kwa hatua.
Mtu akibarikiwa anasema kweli huyu amebarikiwa kwa sababu najua alikotoka eti. Sio wiki mbili tu mtu ana gari, wiki mbili ana nyumba tatu, wiki mbili lazima tuweke maswali eti. Lakini amesota, alikuwa anakula makande mnakula naye. Alikuwa anatembea kwa mguu, ghafla amenunua pikipiki, si hatua eti. Bwana sio sana.
Amina.
Amepata pikipiki, ameenda ameenda ameenda, amesota, yuko anasota, unaona kabisa, unaona anasota naye. Na vyanzo vya mapato unaviona. Na Mungu akamuinua akampa na gari, akaanza na kujenga nyumba yake taratibu. Huwezi kusema huyu ni Freemason. Kuna jamaa mmoja ni shehe. Anaitwa Shehe nani? Shehe Nuru pale kwetu, pale nyumbani kwetu. Amejenga mtaa kama huu mtaa wote huu na ule pale ni nyumba zake. Alitoweka pale kijijini, tulihamiaga kijijini, kijiji kimoja kinaitwa Kasurabimba. Ni mji mdogo, ni pembeni ya mji tu kidogo kama hapa na Bariadi, kama Maswa na Bariadi. Sasa akapotea kama miaka 10, kama miaka 4 5. Akapotelea kumbe Mampanda huko na mke wake mdogo. Aliporudi, alikuwa ni shehe alafu mganga wa kienyeji. Aliporudi mzee alianza kuhamisha watu, yaani kama hapa anawahamisha, mnataka shilingi ngapi? Milioni 20. Pa, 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 pa. Tokeni. Nyumba inajengwa wiki hizi. Geti kali imejengwa. Yaani watu wanajenga msingi, wengine wako wanajenga geti, wengine wako wanainua boma, wengine inamalizika kila kitu na rangi, kila kitu. Ndani ya wiki mbili. Ya tatu imekwisha. Pale anainua nyingine, pale anainua nyingine, pale nyingine, pale nyingine. Akanunua hadi gorofa ya Muhindi milioni zaidi ya 200. Akafanya vitu vya ajabu. Watu wanashangaa, huyu hela amezitoa wapi? Kumbe ni Freemason alishajiunga. Na mpaka leo ana kisukari, anakaribia kufa. Ndio agano wanapewa wengine. Wengine anapewa ugonjwa wa kisukari, si kweli? Mwingine anapewa ugonjwa, agano lako ni ugonjwa, utakufa kwa ugonjwa fulani. Kwa unaishi unajua kabisa anateseka, unaona anateseka na ugonjwa, kumbe ndio agano lake. Inafika wakati wanamkata tu ghafla. Mali zimekwisha. Mimi kaka yangu mmoja alikwenda kuchukua ndago akamtoa mtoto wake wa kwanza. Mpaka leo ni kichaa. Ni zezeta, unamwona tu zezeta. Uzezeta ukizidi ndio hela zinaongezeka. Kadri anavyozidi kuwa zezeta sana. Sasa sisi ndio huko. Piga Yesu makofi mazuri. Yesu anatupenda sana. Yesu anatupenda sana. Sema amen.
Amen.
Amina.
Sema amina nyingine.
Amen.
Amina.
Sikiliza. Nikamalize. Tukamwombe Mungu. Tuna mambo mengi sana. Tukisoma Matendo ya Mitume, naomba mnisomee Matendo ya Mitume ili tuisome haraka sana. Ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 38, Biblia inasema hivi: tubuni kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zenu. Dhambi?
Then
Zenu.
Yaani hapa ni Petro anawaambia wale watu baada ya Roho Mtakatifu sasa kushuka. Yesu aliwapa ufunuo wa Roho Mtakatifu kwamba kuanzia sasa mtumie jina la nani?
la Yesu.
La Yesu.
Kwa akasema tubuni mkabatizwe. Petro anawapa maagizo watu watubu. Wakishatubu wakabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Andika Matendo ya Mitume 2:38, utasoma hata nyumbani. Ili uthibitishe ubatizo, usiseme ni mchungaji. Uthibitishe ubatizo, hapa ndipo ulipoanzia wa jina la nani? La Yesu Kristo. 2:38. Ukisoma Matendo ya Mitume 8:16. Matendo ya Mitume 8:16. Kwa maana bado hakuwa ameshukiwa juu ya mtu. Narudia pale. Kwa maana bado hakuwa ameshuka juu ya mtu awaye yoyote kati yao, bali walikuwa wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Hapa ni Petro, kama sijasahau, alikuwa ni Petro, kama sio Petro ni Paulo. Alifika mahali fulani akakuta watu wametubu, wameokoka, ila wamebatizwa kwa jina nani? La Yesu. Ila hawajashukiwa kipawa cha Roho nani? Mtakatifu. Biblia inasema alipokuta wamebatizwa kwa jina la Yesu akasema ni ubatizo kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawawekea mikono wakashukiwa kipawa cha nani? Cha Roho Mtakatifu. Kuna mahali Paulo alitembea akakuta watu wamebatizwa, akawauliza, nyie mlimpokea Roho Mtakatifu? Akasema hata kusikia kama kuna Roho Mtakatifu hatukusikiaga. Walikuwa injili ya Yesu haijafika. Wana injili ya nani? Ya Yohana. Bwana asifiwe sana. Wana injili ya nani? Ya Yohana, ile tu ya kutubu, wanabatizwa na maji. Sasa wakauliza, kwani mlibatizwa kwa ubatizo gani? Sikiliza hili swali. Sikiliza hili swali. Akauliza hivi, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakamjibu hivi, tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa nani? Wa Yohana. Akasema, ubatizo wa Yohana hautoshi. Ule wa kuzamishwa ndio, lakini ulikuwa ubatizo wa ondoleo la dhambi kwa toba. Ilikuwa ubatizo wa toba, kwamba ninatubu tu nibatize. Ilikuwa maandalizi ya Yesu, kwa sababu Yohana alikuwa anamwandaa nani? Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Akabidi awabatize. Biblia inasema akawabatiza kwa jina la nani? La Yesu. Tusome pale. Hebu nisome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Andika hayo maandiko hayo. Ubatizo wa jina la Yesu. Tunaona pale umetajwa kwenye Matendo ya Mitume 2:38, 8:16. Matendo ya Mitume 10:48. Soma haraka. Nataka hii tuisome ili watu waweze kusikia. Matendo ya Mitume 10:48. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Sema amen. Tuanzie 47. Tuanzie 47. Aha. Tuanzie 46. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hao wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Nisikize vizuri mwa mchungaji. Akawaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Sikiliza, sio kwa jina la Baba, la Mwana wala Roho. Akaamuru wabatizwe kwa jina lake nani?
Yesu.
Jamani, tuko na watu hapa. Mchungaji amegoma. Watu wameshagairi. Muda umeisha, hawataki na maandiko. Sema amen.
Amina.
Nyosha mkono namna hii, sema amina.
Amina.
Aliamuru wabatizwe kwa jina la nani? Kwa jina la nani?
La Yesu.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Yesu.
Watu walishahama gari. Sema amen. Tunaenda kuomba, sema amen. Lakini hatuwezi kuomba bila ya maandiko kuyasoma. Hamwezi mkanielewa hapa. Mtaondoka na sumu zingine hamjazielewa. Sema amen. Sema amen. Huyu ni Petro, nisikilize. Huyu ni nani? Nianzie mstari wa 44. Petro alipokuwa akisema maneno ya hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikiliza lile neno. Nisikilize vizuri. 45. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasihi wakisema, nisikilize vizuri, wakisema kwa lugha, wakisema kwa nini? Kwa lugha, na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji haya wasibatizwe?
Watu waliopokea Roho Mtakatifu kama vile vile kama sisi. Akaamuru, nisikize vizuri. Nisikize vizuri hapa. Akaamuru, nani huyu aliamuru? Nani aliamuru hapa? Nani huyu? Petro. Jamani, hapa nimezungumza 40. Petro nani?
Petro.
Petro alikuwa ni nani? Alikuwa nani? Mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Akaamuru, sikiliza, huyu ni mwanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Na wakati Yesu anaagiza wabatize kwa jina la Baba na Mwana, walikuwa wanaagizwa kina nani? So walikuwa hao wakina Petro. Kwa nini leo anawaambia watu hawa watu wanatakiwa wabatizwe kwa jina la nani?
La Yesu.
Narudia hapa. Akasema hivi, akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Kwa hiyo wakabatizwa kwa jina la nani? La Yesu Kristo, sio jina la utatu. Utatu ni vyeo vya Mungu, sio jina. Halo. Halo. Utatu ni vyeo vya nani? Sio jina la nani?
La Yesu.
Matendo ya Mitume 19:5. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina lake Bwana Yesu. Matendo ya Mitume 19:5. 19 yaandike, utaenda kusoma nyumbani afu yatafakari. Mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anapokea neno na kulitafakari. Usipokee tu neno bila kulitafakari. Sema amen.
Amen.
Waliposikia haya, sikiliza sasa. Ukisoma pale mstari wa 4, anasema Paulo anasema hivi, Paulo akasema Yohana alibatiza. Tuanzie mstari wa 2, 19:2. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Sikiza hilo swali. Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Muulize jirani yako, umebatizwa ubatizo gani? Muulize tena. Mbona mna sauti iko chini? Mnaumwa midomo. Muulize, ulibatizwa kwa ubatizo gani?
Ubatizo kwa ubatizo gani?
Sikiliza. Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa nani?
Wa Yohana.
Walikuwa hawajabatizwa ubatizo wa nani? Wa Yesu. Kuna ubatizo wa aina ngapi? Wa Yohana na wa nani? Sasa twende vizuri. Twende vizuri. Twende vizuri. Aha. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba. Ubatizo wa nini? Wa toba, akiwaambia watu waamini yeye, wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani kwa jina la Bwana Yesu. Atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Sasa nisikize vizuri. Ukienda mstari wa 5 sasa. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Jina la nani?
La Yesu.
Huo ni ubatizo. Hiyo ni amri ya ngapi hiyo tunaiona? Ya mara ya ngapi? Ya tatu. Ni makundi aina tatu tunaona watu wanabatizwa kwa jina la nani? La Yesu. Huyu tena ni nani? Ni Paulo. Huyu ni nani?
Paulo.
Sasa tumfuate nani? Tunafuata misingi ya mitume na nani?
Na manabii.
Na hapa ameelezea ubatizo wa Yohana ulikuwa wa toba peke yake. Sasa hapa anatakiwa ubatizo kwa jina nani? La Yesu Kristo. Sasa nisikize. Na alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Bwana Yesu asifiwe. Mama usiende, tunaenda kuomba. Tumemaliza, tunaenda kuomba. Makanisa ya Kipentekoste, baadhi ya makanisa ya Kiinjili wanatumia formula hii. Wanasema jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wengine ni cheo. Hicho ni cheo. Imesema hapo. Jina hilo ni Yesu. Jina halisi ni nani? Kwa hiyo utatu, amri ya Yesu kwa jina la Yesu, mfano wa mitume katika Matendo. Maji mengi au machache kuzamisha au kunyunyiziwa. Neno la Kigiriki baptizo linamaanisha kuzamisha, kuingia ndani ya maji. Ndio maana makanisa mengi yanaelewa hivi. Hiyo sio shida, wanabatizwa maji mengi, lakini wamebatizwa kwa jina la nani? Kuzamishwa sawa, wamefuata kanuni ile ile ya kibiblia, ila wamebatizwa kwa jina la nani? Sio la Yesu. Anasema Rumi 6, anasema hamjui kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu Tulibatizwa katika mauti yake. Kumbe ukibatizwa katika jina la Yesu Kristo umebeba mauti, umeambatana na mauti ya nani? Ya Yesu moja kwa moja. Kwa sababu hata waliobatizwa kipindi cha Yohana hawakubatizwa kipindi cha Yesu, na hawakubatizwa kwa jina la nani? La Yesu. Hawakubatizwa ubatizo wa nani? Wa Yesu. Maana yake hawakubatizwa ubatizo wa kifo cha nani? Cha Yesu. Kwa walipaswa ubatizwe upya, ubatizo tena wa Yesu, tena wa maji mengi yale yale. Kwa hata wewe uliyobatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu unapaswa kubatizwa tena. Hata mimi napaswa kubatizwa tena. Kuna wachungaji wengi tu wameenda kubatizwa, wengi wengi wanabatizwa sasa hivi, wengi baada ya kuijua hisi, kumbe tumebatizwa kwa jina la utatu. Cheo ni cheo kile. Mungu Baba ni cheo, Mungu Mwana ni cheo, Mungu Roho Mtakatifu ni nini? Cheo cha Mungu, lakini sio jina la nani?
La Yesu.
Wangapi wamenielewa? Pigia Yesu makofi mazuri. Somo ni refu sana. Basi simama kwa miguu yako tukamshukuru Mungu. Simama kwa miguu yako tukamshukuru Mungu. Hizi dakika 30 zilikuwa ni za ushuhuda ambapo zimeliwa kipindi cha ushuhuda, na ndio maana tumefika saa 7:30 kwa sababu ya ushuhuda. Usiumie wala usimlaumu mchungaji, usimpige makofi, usimtemee mate.